Kwanza Brown amevaaje?
Ah.
Shehe, Maalim, Ustadha.
Yana semaji bana yuko ndani ya nyumba hapa, yuko in the house.
Hey! Ah, semaji wa ligi, so timu. Semaji wa ligi huyo.
Semaji wa ligi bana EFL 2024 anaenda kama Brown Brown Brown, au sio bana
Eh. Brown Brown. Eh.
Yeah.
eh? Kuanzia asubuhi asubuhi hivi mida fulani hivi ya Vitamin Music, Vitamin asubuhi.
Jamani. Mimi amenikosha.
Ndio. Vitamin asubuhi, Vitamin Music na Vitamin asubuhi.
Tutachanganyikiwa sana leo.
Ah bana
Nilichogundua tutachanganyikiwa sana.
hatari sana.
Ndio, ndio.
So kuanzia mida fulani asubuhi pale zilikuwa zinatangazwa zile tano.
Tano tano.
Na this time around ndo time ya zile tano za The Big Cabin.
The Big Cabin 5.
JJ
Yeah.
Au the Big Five.
mshikaji wetu
Naam.
The Big Five. Au the Big Cabin.
The Big Cabin. Lakini pia zitakazotambulishwa zitakuwa ni The Big Five.
Sawa. The Big Five.
Tunaamini zitakuwa ni kubwa pia au vipi?
Kubwa.
Sure.
Afu wanaotajwa hapa inabidi wajivunia sana.
Okay.
Imagine tunakuja kushangilia team tukiwa na wasanii, sijui mnatuelewa. Yaani sisi ni na kikosi chetu cha ushangiliaji kitakuwa ni cha pekee sana.
Kitakuwa noma sana.
Karibu Brown Brown.
Haina noma bana semaji, karibu sana.
Asanteni sana jamani.
Uko fresh
Niko fresh. Hii ni mara yangu ya pili toka nimezaliwa.
sana. Okay.
Toka umezaliwa.
Hii ni mara yangu ya pili toka nimezaliwa kuwapo katika kipindi hichi.
Ndio.
Kabisa.
Yaani kuingia humu ndani.
Umebahatika.
Nimebahatika. Hii ni bahati iliyoje.
Iliyoje.
Bahati ya mtende inaitwa.
Hii noma sana hii.
Sawa.
Mara ya kwanza tunakumbuka ile mara ya kwanza ile alikuja na madini fulani hivi.
Yes, naikumbuka ile.
Ndio.
Leo tena kwa mara nyingine nipo hapa kwenu nyinyi.
Okay.
The Big Cabin kuzitazamia zile Big Five.
You're most welcome.
Ndio.
JJ
Tano fulani hivi
Kubwa.
Heavy.
za FL kwa maana ya El Olama Football League ambayo inajumuisha timu 32.
Ndio.
Okay.
Timu ni nyingi sana.
Nyingi sana.
Yeah.
Haikuwa rahisi kuzipata timu 32.
Kabisa kabisa.
Mchakato ulikuwa mwingi sana.
Kwa hiyo ulikuwa mgumu kweli kweli, yani
Zilikuwa nyingi sana.
Nakuelewa.
unakuta kila wakati, kila ukilisoma jina la timu unasema hii mbona pia inastahili kuwepo.
Yeah.
Kila
Inastahili.
Oh yeah.
unayosoma unaona hii inastahili kuwepo. Sasa itakuwaje kwaje?
Yeah.
Lakini mpaka kufikia hapa tunashukuru sana, tumefikia hatua nzuri sana.
Ndio. Okay.
Huyu anaingia, yani mkurugenzi wangu.
Okay.
Mkurugenzi.
Huyu ni mkurugenzi wangu
CEO.
Bwana Kibe the Don.
wa El Olama Football League.
Mi wananiita Kibe. Karibuni sana EFL.
Sinjo.
JJ.
Okay.
Hatari.
Noma sana bana. Kwa hiyo zile Big Five zitaenda kusikika hapa za The Big Cabin.
Big Five zinakwenda kusikika hapa na zina ukubwa wake.
Ndio.
Sure.
Sasa katika kila timu ambayo tutakuwa tunahitaji hapa, basi mimi nilikuwa napenda kwa shangwe tukiwa tunasindikizwa na firimbi,
Ndio.
J J J J J
vuvuzela, na sisi wenyewe pia. Mimi naposema hii, basi kwa pamoja tunasema ni kubwa sana.
Kubwa sana.
J J.
Na hii itakuwa pia ina sound hadi uko nje ambako
Ndio.
Kabisa
wanatusikia wakati huu.
Ndio, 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 ndio.
kabisa.
Yes. Sasa kama tumeelewana hapo, lazima tujaribu kwa mfano.
Okay.
Hii
Ni kubwa sana.
Ni kubwa sana.
Sana. Ndio.
asante sana, asante sana. Hiyo vuvuzela inapigwa na ndugu yetu anaitwa Ebi Udope.
Ebi udogo. Nakuelewa Ebi.
Huyo ndo anatusindikiza. Bwana, zipo tano.
Tupe tano hizo.
Hizi tano tunazitaja kwa utaratibu wa 1 2 3 4 5 au 5 4 3 2 1.
Okay.
Au nyinyi mngependaje?
Sisi tungependa kuanzia chini au? Chini
Yes.
Tuwe tunapanda juu.
kwenda juu.
Yes.
Chini kwa chini kwenda juu.
Hiyo inaitwa kuzi countdown, inaanzia chini kwenda juu.
Ndio.
Mambo ya chini kwa chini mwanangu, chini kwa chini, chini kwa chini mwanangu, chini kwa chini.
Yeah. Hatari sana.
Ndio.
Mkurugenzi unasemaje?
Noma sana.
Ndio. Majina ya timu tano ambazo tunakwenda kuzitajia hapa.
Yeah.
Ndio.
Hizi tano tunazitaja kwenye The Big Cabin.
Ndio.
Okay.
Zinakamilisha timu ngapi mkurugenzi?
20.
Sawa, hapo naanza kuharibu. Na kwa 20.
20.
Zinakuwa 20.
Pale pengine wanachomoa betri.
Ndio.
Yani nimeshajua kitu, mwanetu kuna kitu fulani hivi anakimbia, simu zimekuwa nyingi.
Naam.
Simu zinaita, kwa hiyo unakuta
Simu zinakuwa nyingi.
Ah, okay.
kwa zile lawama anataka kuhamishia.
Wasubiri
Kuna washikaji
Ndio.
kwako.
fulani hivi wanawacheki bana, haiwezekani hiyo.
Mi bado timu yangu.
Kabisa.
Okay.
Bwana, naomba nizitaje tu kwa haraka haraka zile ambazo tumezitaja kuanzia pale asubuhi kwenye Vitamin Asubuhi.
Ndio.
Tuliitaja Don Bosco kutokea Igole, tulitaja Njombe Sports Academy kutokea Njombe.
Mm. Mm. Mm.
Don Bosco hii inatokea Igole.
Okay. Mhm.
Tukataja Itamba FC kutokea Mbarali, tukaitaja Igereja hii inatokea Ilembula, tukaitaja African Kids FC hii inatokea hapa hapa Makambako.
Mhm. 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 Okay.
Tukataja pia Ibatu FC hii ilikuwa ni kwenye chimbo la michezo kutokea Kitandililo.
Mm. Mm. Mhm.
Tukataja Ikingula City hii inatokea wilaya ya Wanging'ombe.
Mm. Mhm.
Tukataja Terminal Terminali kutokea Makambako.
Mm.
Tukaitaja kwa Mgonanzi FC kutokea Mufindi pale Iringa.
Mhm. Mm. Mm.
Tukataja Maongole FC hii ni kutokea Makambako.
Okay. Okay.
Pale kwenye mambo jambo tukataja Matoo FC, Wananchi FC kutokea Kijombe, Mloa FC tukaitaja kutokea Makambako, Mwagasa FC hii inatokea Mbarali, kutokea
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Ubaruku baruku huko.
Ubaruku huko.
Kwenye mipunga, yani huku kwa mfano siku moja The Big Cabin unaweza kaenda huko labda afu karudi na chochote kitu, yani
Yes.
Yeah.
kifungashio mchele.
Kifungashio.
Kabisa, kabisa.
Ndio.
Okay. Muhimu sana.
Sure.
Muhimu.
Na tukaitaja Luduga FC.
Okay.
Tukawa tumezimaliza zile tano za mambo jambo.
Mm.
Yes, kwa mfumo huo. Kwa hiyo zikawa zimekamilika 10 na ngapi?
Mm.
15.
15.
15, yeah.
Kwa hiyo sasa hivi tunaenda tena kukamilisha tano nyinginezo ambazo zitakamilisha ngapi?
Mm.
20.
20.
Tukiwa tumetaja 20 zinabakia ngapi?
12.
12.
12.
Aha.
Sabrina, magazijuto ile ma ni mabano, ma ga, ile ga ni gawanya,
Nilikimbia. Eh. Mm.
Gawanya.
Gawanya.
ile zi zidisha,
Z. Ah.
Yeah.
To.
ile to ndo toa.
Toa.
Itoa.
Kwa hiyo hesabu upo karibu na mimi
Mm. Eh.
Yeah.
utakimbia. Yaani hapa
Mambo ya wastani kwa idadi hayo, eh?
Ah. Sawa, sawa.
utajuta. Upo karibu yangu utajuta.
Nitajuta. Nitajuta kweli.
Utajuta. Utajuta.
Ehe.
Utajuta. Kwenye the big cabin tunazitaja zile tano.
Ndio. Mhm.
Tano kubwa kabisa.
Okay.
Big five.
The big five.
Yeah.
Hii ni kubwa sana.
Kubwa sana.
Ya kwanza kati ya zile kubwa sana, tukizingatia kuanzia chini kwenda juu.
Ah. Ndio. Ehe.
Hawa si wengine.
Mm.
Hawa si wengine.
Ehe.
Ebi piga vuvuzela wewe. Sasa je, hii hapa.
Yeah.
Mm.
Ladies and gentlemen.
Hii hapa.
Yeah.
Eh.
Naileta kwenu hapa kwenye the big cabin.
Mhm. Ndio.
Oh yeah.
Hii ni timu kubwa kabisa,
Yeah. Yeah.
Eh.
kubwa sana.
Mm.
Okay.
Hii ni kubwa sana.
Kubwa sana.
Hawa si wengine ni Dulam FC, mabibi na mabwana. Dulam FC Kipe the Don.
Kule Igwachanya ile kuna roundabout pale kwenye
Dola. Mhm. Mm.
Yes.
roundabout ukiwa unaenda hivi ndani ndani.
Mm.
Kijiji cha kwanza tu Dulam FC.
Okay.
Kijiji cha kwanza unapotoka roundabout unapoelekea Igwachanya, umetoka zako Makambako, umetoka zako Njombe, unajua ulikotoka wewe,
Roundabout ya Igwachanya.
Mm.
lakini unataka kuikuta Igwachanya. Utakapoikuta roundabout, unapoanza tu kuukamatia
Mm.
Kijiji cha kwanza tu pale ndo Dulam.
Dulam.
Ndo dola.
Ah, Dulam.
Okay.
Wabaya hawa.
Chama la kwanza hilo, eh?
Wabaya.
Wabaya hawa.
Ah, noma sana hilo.
Wabaya hawa.
Mhm.
Hawa naambiwa.
Mm.
Hawa naambiwa.
Ehe.
Hawa wanatoa posho hadi kwa mashabiki.
Okay.
Ah ah.
Yaani mashabiki wanaojitokeza uwanjani, timu
Wako vizuri sana.
Eh.
ikiwa nyumbani kwao,
Posho.
Mm.
wanatoa posho kwa mashabiki.
Wanatoa posho.
Haijalishi mashabiki wapo wangapi.
Eh.
Okay.
Ogopa hii sasa. Inaitwa Dulam FC.
Ogopa. Okay.
Ogopa.
Dulam FC.
Hii ni ya wachache.
Mm.
Hatari.
Hii ni
Yeah.
Kubwa sana.
kubwa sana. Kwenye the big cabin, big five.
Mm. Ndio.
Yeah.
Hizi ni tano za EFL, tano za El Olama Football League zinatajwa hapa.
Mm. Ndio. Okay.
Msisahau nahitaji hapa mimi ni msemaji.
Ndio.
Okay.
Huyu msemaji ukimwangalia sana Sabrina, anakuja kama Sheikh Mansuri.
Mm. Mm. Mhm. Ehe.
Ukimwangalia tena lakini anakataa huyu.
Mm.
Anakuja kama Imamu Abbas.
Okay.
Lakini anakataa.
Mm.
Yeah.
Kuna wakati anakuja kama Sheikh Abubakari.
Yeah.
Anakataa.
Ndio, ndio.
Mimi naja.
Eh.
Mimi naja.
Eh.
Mimi nani?
Ehe.
Mimi ni semaji la EFL.
Okay.
Zingatia hiyo. Niko na mtoto mdogo Kibe Zedoni.
Mm, mm, mm.
Sawa sawa eh?
Oh yeah.
Mm.
Bwana nakwenda kutaja nyingineyo.
Tutajie, tutajie.
Okay.
Kati ya zile tano.
Ndio.
Hii hapa ni ya pili.
Ehe.
Hii hapa ni ya pili.
Ndio.
Bwana, hii hapa ni ya pili.
Mm. Ndio.
Hii hapa ni ya pili.
Ehe.
Ndugu zanguni,
Ndio.
Okay.
mabibi na mabwana.
Aha.
Hii inayokwenda kuitaja sasa. Hii hapa sasa.
Hii hapa hii.
Noma sana hiyo. Ya pili hiyo.
Hii inayokwenda kuitaja. Naomba kiti mnishikilie kiti.
Okay.
Naomba mshikilie kiti.
Tukushikilie kiti.
Hii sasa. Hii ni
kubwa sana.
Wewe. Nahitaji ya kwenu.
Ndio.
Nahitaji ya kwenu. Nahitaji ya kwenu.
Ndio.
Elimu Soka Academy FC.
Ukanda ule ule yani.
Yes.
Kule kule ambako
Elimu Soka Academy.
Yeah.
mpunga unalimwa sana.
Okay.
Na Elimu Soka Academy unatokea huko huko Ubaruku, Lujewa huko ndo maeneo yao.
Ubaruku huko.
Kwa hiyo nao pia tumezingatia sana lile ombi la Queen Shiva.
Ndio.
Nao pia wanatokea Ubaruku.
Ubaruku.
Zingatia lile ombi limezingatiwa.
Limezingatiwa. Shukrani sana.
Hao noma sana. Noma sana.
Hawa Elimu Soka Academy, asikwambie mtu. Hawa wanachokifanya wao, kama mkicheza nao wanachokifanya, mnavyoondoka wote wanawapa vipeto vya mchele nyumbani wote, haijalishi wamepata matokeo gani.
Vya mchele.
Hawa ndo Elimu Soka Academy.
Okay.
Watu wamejipanga nyie.
Noma.
Okay.
Elimu Soka Academy FC.
Ndio.
Hawa pia wametajwa hapa kwenye The Big Cabin.
Sasa hao shule sana.
Zikiwa ni Big Five.
Semaji.
Hawa ni wanapira elimu. Wanacheza nao yani wanakufundisha pia soka.
Asante.
Wanakufundisha. Okay.
Noma sana.
Pira shule, pira elimu, Pira mfumo.
Hatari.
Okay.
Hawa sijui wanakuja kama nani? Hawa wanakuja kama Madrid, wanakataa. Wakati wanakuja kama Barcelona, wanakataa. Hawa sijui wanakuja kama nani? Kama Dortmund, wanakataa. Wanakuja kama PSG, hawa wanakataa.
Wanakataa.
Hawa wanakuja wao kama wao Elimu Soka Academy.
Okay.
Dakika za jioni.
Wewe ogopa hiyo. Piga vuvuzela Edi. Tumetaja Dulam FC.
Okay.
Elimu Soka Academy.
Yeah.
Hizi ni timu mbili kati ya zile tano zinazotakiwa kutajwa hapa kwenye The Big Cabin.
Yeah.
Na hizi ni Big Five. Tunazidondosha nyinginezo tatu zilizosalia.
Ndio.
Okay.
Kati ya tatu zilizosalia, hii hapa nayokwenda kuitaja ni ya tatu. Ogopa.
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 Ni hatari.
Hatari. Hii ni ya wachache.
Ndio.
Nayoitaja sasa. Nayoitaja sasa.
Ndio.
Mabibi na mabwana. Ndugu zanguni.
Tukushike nini sasa?
Piga vuvuzela. Hatari. Hii hapa.
Yeah.
Hii ni
kubwa sana.
Nayokwenda kuitaja ndugu zanguni.
Ndio.
Nayokwenda kuitaja ndugu zanguni. Nipeni mwiba wa samaki nichane nywele. Tunachana nywele kwa kutumia mwiba wa samaki. Acha kabisa. Ogopa.
Noma.
Sasa hawa kabla sijasema mengi, hawa tunakwenda kuwataja sasa hivi. Piga vuvuzela wewe. Asante sana. Nakwenda kuitaja kwa heshima na taadhima timu hii, kwa sababu ni timu ambayo kwa kweli nani ana gundi hapo kwa ajili ya kuweka barakashia yangu? Naona kama itatoka.
Ataishikilia hapo.
Hawa hii ni
kubwa sana.
Wanafahamika kwa jina la wanafahamika kwa jina la hawa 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 hapa.
Ndio. Hawa.
Hawa na wataja. Ichukue hiyo hifadhi kwa matumizi ya baadaye. Ikulimambo FC.
Na kule wao ndio wanapiga sana vitu vyako hivyo.
Ndio.
Jamaa wanatokea kata ya Uwenga.
Okay.
Hawa washikaji zetu ndio timu ya kwanza. Ndio timu kuja kujiandikisha.
ya kwanza
Yaani siku hiyo imeachiwa tu mchongo. Hawa walimsubiri Given pale.
Asante.
Walifika saa 12 siku ile. Yaani hawa waliwahi kufika kinyama. Yaani inaonyesha kwamba
Sasa
wanautaka sana.
Hawa mimi nawatabiria bana hawa.
Ushindi.
Wanaweza waka Hatujafika kwenye ushindi.
Ndio.
Kwa kwanza kujisajili ndio ushindi huo tayari.
Watafika, lazima wataingia kwenye robo finali.
Okay.
Hawa jamaa.
Mambo.
Ikuli mambo.
Sawa.
Hawa jamaa wako serious. Naambiwa moja kati ya jambo ambalo waliwahi kulifanya imebaki kama historia kwenye mpira wa miguu. Wao walishawahi kugawa tikiti.
Tikiti.
Tikiti, nataka kusema matikiti kudondoka.
Matikiti kudondoka.
Walishawahi kugawa tikiti.
Yeah.
Uwanja mzima. Kasoro timu pinzani tu.
Okay.
Cheza naye. Si cha shabiki, si cha nani. Kuli Mambo FC hao.
Mambo yao hayo kulima matikiti.
Wazee wa matikiti hao.
Yeah.
Okay.
Nalimwa tikiti huko.
Noma sana.
Ukienda huko na virudi. Kama kubeba sandarusi za tikiti utajuta.
Na msimu huu.
Okay.
Ah, yeah.
Hii hapa ni ya tatu.
Ya tatu hiyo.
Kati ya zile tano, kwa hiyo zimesalia mbili.
Okay.
Hizi mbili zilizosalia na kwenda kuitaja ya nne, ndugu zanguni.
Ndio.
Ndugu zanguni.
Ladies and gentlemen.
Aha, wewe. Piga vuvuzela hiyo. Hii ni
kubwa sana.
El Olama Football League. Huto kuja wala hutowahi kusikia mahala pengine popote.
Ndio.
Hii ligi Ni ligi kubwa sana.
iko wazi kabisa. Yeah.
Nyanda za juu kusini.
Sure.
Afrika Mashariki na Kati.
Haijawahi kutokea.
Tanzania pamoja na washirika wake.
Okay.
Hutakuja kutana na ligi kama hii. Kama utaisikia ligi kama hii, mimi nitakuwa nimekaa pale alipokaa RDJ Zaki.
Yeah.
Njoo mnibebe. Mnibebe. Mnipeleke popote pale, hata kwenye hospitali ya watu wenye matatizo ya akili.
Okay.
Kama kuna ligi itakuja.
Okay.
Mimi nasema.
Ndio.
Usinionee huruma siku hiyo Sabina. Nibebe.
Nikubebe.
Shiva.
Hii ni kubwa sana. Hii ni kubwa sana.
Ni kubwa sana.
Kubwa sana.
Okay.
Tukumbushe mpaka tulipofikia ni kitita cha kiasi gani ambacho mshindi wa kwanza atapata?
Milioni 2
za Kitanzania.
Tanzania.
Milioni 2 kama timu yenu mnaweza mkaanzisha mradi. Mnakuwa mnafuga ng'ombe nini? Tena ng'ombe mnadani hapo ng'ombe nyingi.
Ng'ombe nyingi sana.
Milioni 2 kubwa sana kubwa sana.
Na hii milioni 2 sio mtakuja kuchukua kesho. Yaani hapo hapo mzigo kisha kapa kapa.
Okay.
Mnachukua zenu mbili.
Hamna ile mambo ya hundi sio imefanyaje?
Ya nini hundi bwana wewe unaletea tena biashara ya tofauti.
Yeah.
Na wataja hawa ambao wao wanashika nafasi ya 4 kati ya zile tano zinazotajwa hapa. Hii hapa Si nyingine.
Ipi?
Si nyingine. Mabibi na mabwana. Hii ni
kubwa sana.
Hawa ni Usuka FC. Usuka FC.
Ndio.
Kibe anawafahamu vizuri.
Jamaa juzi juzi kuna ligi ilikuwa inachezwa ila Wanging'ombe wachukua ubingwa.
Okay. Okay.
Wanaitwa Usuka FC.
Usuka FC.
Kutoka wilaya ya Wanging'ombe.
Ndio.
Wanetu kabisa.
Ndio.
Na tunaendelea kukumbushana pia hivi Usuka pia CAM Jordan Company Limited ananunua mahindi
Sana. Kabisa.
Kwa hiyo nako wamefikiwa.
Sasa hao watafika nusu finali hao.
Wanajua kuusuka mchezo.
Kabisa.
Ndio.
Sasa mzingatie jamii.
Okay.
Ndio, Usuka FC. Mechi ya kwanza kabisa Usuka FC watakayoicheza.
Okay.
Ningependa sana kuona pia Jami unakuwepo.
Kabisa.
Shiva unakuwepo. Sisi ni uhakika tutakuwepo.
Kabisa.
Tuwaone hawa jamaa.
Kabisa.
Washirika wazuri sana.
Sisi hawa Big Five wetu hawa wote hawa.
Lazima tuwa support.
Tutakuwa nao, yeah.
Kabisa.
Tuko nao.
Hiyo nimeipenda.
Kabisa.
Hawa waliotajwa kwenye
walipo tupo. Kwenye the Big Five.
Ndio. Usuka FC. Hii hapa the Big Cabin. Tunaikabidhi kwenu. Mtafanya nayo jambo lolote mnalolitaka.
Kabisa kabisa.
Kama walishinda huko, kwa nini wasishinde na hii hapa?
Yeah.
Unajua bingwa ni bingwa tu.
Okay.
Bingwa ni bingwa tu.
Bingwa ni bingwa. Sawa.
Ya mwisho kabisa. Kati ya zile Big Five za Big Cabin.
Ndio.
Hey.
Ya moto.
Hiyo ni noma sana hiyo.
Unaweza ukadaiwa mpaka passport. NIDA, cheti cha kuzaliwa.
Yeah.
Wewe.
Vitambulisho vyote.
Vyote. Hii hapa sasa.
Ipi hiyo?
Hii ni
kubwa sana.
Wewe.
Ndio.
Kwa Kwa nini hii imetajwa hapa kwenye The Big Cabin? Haijatajwa kote.
Unajua
Mliangalia nini? Mlizingatia nini ije itajwe hapa?
Kwa maelezo sasa jamaa ambao wanatengeneza mkeka.
Ndio.
Okay.
Sio mimi sasa.
Aha.
Unajua time hii ukipita maeneo ya sokoni sokoni kule, sauti za redio zipo
Ndio.
Ziko juu.
Zipo juu sana.
Ndio.
Na hao wanetu wao tizi wanapiga kuanzia saa 12 kamili jioni.
Wewe.
Kuanzia saa 12 jioni.
Ndio wao wanapiga tizi.
Giza linapoingia
Okay.
Kwa sababu saizi wao si wapo kwenye majukumu.
ndio biashara yao.
Yaani asilimia kubwa hii timu wao pale soko kuu, yani time hii wao labda ndio walikuwa Ila kodi kaishafunguliwa mapema hivi.
Ndio. Kwa mbali.
Sasa mpira kwenye giza wanauonaje?
Ndio ujue hawa watu ni hatari. Wanafanya mazoezi hawa, unaambiwa. Kabla hatujawataja na ndoa mwisho hawa.
Okay.
Na hao nikishataja mimi naondoka, sitaongea lolote.
Yeah.
Ndio mtaendelea wenyewe tu. Hawa hapa unaambiwa kuna sometime.
Mganga wako mkali.
Asikwambie mtu. Hawa kuna wakati wanajifunga vitambaa machoni.
Okay.
Wanaanza kufanya mazoezi.
Shaolin Soccer.
Wewe. Inapigwa pasi, watu wamejifunga vitambaa usoni.
Watu wababi sana.
Hawaoni chochote mbele, hawaoni chochote mbele.
Yeah.
Piga vuvuzela hebi kwanza. Hii ni
kubwa sana.
Bwana, kuna mkali mmoja hapa.
Shafungua kodi.
Kashafungua kodi.
Au ni sio jina lake anaitwa Brown amekusave Anderson.
Yes.
Okay.
Na, ni Anderson pia.
Ni Anderson.
Anderson yeye kafungua kodi.
Yeah.
Lakini nimwambie kwamba amekosea.
Wewe.
Kubwa sana. Alafu jamaa kwenye maombi yao walisema bajeti yao. Bajeti yao. Kwa sababu wao walipiga hesabu kwamba wakishasikia tu jina lao wanaingia Mbeya. Kwanza kutafuta vyuma.
Hiyo kambi au ni nini?
Kwanza kutafuta vyuma.
Okay, usajili huo.
Yaani usajili.
Kwanza kutafuta. Kwa hiyo hapo utawaona wachezaji wa ligi.
Sawa.
Hilo na kuahidi. Utawaona wachezaji wa ligi kuu. Kuna wachezaji wa ligi kuu mnawaona huko kwenye timu zao hawaonekani, lakini mnawajua.
Okay.
Metacha Mnata haonekani.
Kuna Metacha haonekani.
Yeah.
Clatous Chota Chama haonekani. Kanaambia Kibe. Sasa
Usajili mzito sana.
Kibu Denis haonekani. Kanaambia Kibe. Hawa si wengine. Hawa si wengine.
Ndio.
Ukiwataja hawa mimi biashara yangu imeishia hapa. Hawa si wengine. Kwenye zile tano za Big Cabin.
Ndio.
Hawa hapa. Hii ni
kubwa sana.
Zingatia, hawa wanafanya mazoezi kwenye giza.
Okay.
Wala hawatumii tochi.
Okay.
Wala mbalamwezi. Siku hiyo mbalamwezi kitoka wao wanapumzika.
Yeah.
Wanataka giza tu.
Giza fulani.
Zinapigwa pasi. Pasi elekezi. Mtoto mdogo chukua hiyo. Tunaweka pale.
Yeah.
Hatari. Hawa. Hawa.
Noma kabisa.
Hii ni
kubwa sana.
Wanaitwa na waleta kwenu. Na waleta kwenu. Wacha tuhesabu.
Ndio.
1 2 3 4 5.
Yeah.
Hizi ni tano za Big Cabin.
Yeah.
Wewe sikwambie mtu. Ya mwisho kabisa hapa kwenye The Big Cabin. Na mmeahidi pia mtawasapoti hao kwa kila hali.
Kwa kila hali, yes.
Hawa hapa. Hawa hapa. Sijui nini kilizingatiwa mpaka sielewi. Muda unatosha? Muda hautoshi.
Hautoshi.
Bwana. Hawa hii ni
kubwa sana.
Wewe piga vuvuzela hiyo. Hawa jamaa. Hawa jamaa. Hawa jamaa. Ni balaa, ni hatari. Hawa jamaa.
Noma na robo tatu.
Wanaitwa Uhamiaji FC.
Imeisha hiyo.